Yes, dakika 90 zimemalizika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mwamuzi anamaliza mchezo hapa. Simba mnyama Lunyasi wanatinga moja kwa moja hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Inawezekana isiwe stori kubwa sana kwa mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba na taifa la Tanzania. Simba anaendeleza rekodi ya kuendelea kutinga hatua ya makundi, anaendelea kutinga hatua ya makundi akitafuta rekodi yake, kwa maana malengo yake na mipango yake ya kwenda kucheza moja kwa moja hatua ya nusu fainali ya michuano klabu bingwa barani Afrika. Hayo ndio malengo ya klabu ya Simba, moja kwa moja hatua ya makundi, moja kwa moja. Juma Mgunda Ramadhani anaipeleka Simba hatua ya makundi. Anastiri Kongole bila shaka ile ya Faransa.
Yes, amekuwa ni kocha wa kwanza wa kikosi cha Simba aliyezaliwa nchini Tanzania kuifikisha Simba katika hatua ya makundi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu mara zote ambazo Simba amefika kwa zile ambazo waliishia hatua ya robo finali, ile ambao waliishia katika hatua ya makundi, makocha ambao walikuwa wanafundisha ni wale ambao wanatoka nje ya Tanzania. Kwa ni mafanikio makubwa sana kwa Mgunda, bila shaka ni mafanikio ambayo hata yeye mwenyewe hajawahi kuyapata, kwa sababu alikuwa anafundisha vilabu vya chini kule. Ni mara yake ya kwanza kufundisha timu kubwa nchini Tanzania na moja kwa moja anatinga katika hatua ya makundi. Lakini kwa Primeiro de Agosto wao wanashindwa tena kwenda katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kufika kwenye hatua ya kwanza, ikiwa hii ni mara ya nne, kwa sababu walishafanya hivi mara tatu wakaishia katika hatua hii, licha ya kwamba mwaka 2018 ndio ulikuwa mwaka wao wa mafanikio kwenye CAF Champions League walipofika katika hatua ya nusu finali. Hatuwezi kulaumu wala hatuwezi kubeza matokeo ambayo yametokea. Ni aina ya matokeo ambayo yanafanana na mchezo ambao umechezwa kwa timu zote mbili. Ukiangalia Simba hawajafanikiwa na wao kutengeneza mashambulizi mengi sana, kwa sababu tayari walikuwa naona wana matokeo, wamemiliki sana mpira, lakini namna ambavyo walikuwa wanasogea kwenda kwenye lango la De Agosto hawakuwa na kasi sana, licha ya kwamba kuna baadhi ya nyakati chache sana ambazo wamejaribu kufanya hivyo. De Agosto wamekosa bao, ni halali, kwa sababu nature yao ya ushambuliaji ambao walikuwa wanaifanya ni ile ambayo ilikuwa inaenda kuzuiliwa katikati na wachezaji kwa maana ya Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté. Hakuna njia nyingi sana ambazo wametengeneza ama movements ambazo wametengeneza kwenda kufika mpaka katika lango la Simba na kuleta hatari, isipokuwa katika upande ambao alikuwa anacheza Antonio peke yake. Tuseme tu kwamba ni mafanikio kwa Simba kuweza kufika katika hatua hii ya group stage ambayo msimu uliopita walikosa. Ni kikosi ambacho kimesheheni wachezaji ambao walikuwepo, lakini pia wachezaji wapya kama akina Augustine Okla, akina Moses Phiri, bila shaka wamestahili kwenda katika hatua ya makundi.
Yes, bila shaka amestahili kwenda katika hatua ya makundi. Shangwe ni kubwa kweli kweli uwanja wa Taifa Dar es Salaam hapa. Mashabiki ni